Kwa sababu ya kufika hapa kuwaona ninyi. Nimetamani kwa moyo wangu, nimelilia Mungu, kwa hivyo nasikia kama kilio changu kimesikika. My record is this. Mimi nilifungwa miaka 20 from 1972 on and off. Nikaokoka 1989. Nikatoka jela 1992. Na kwa sababu nimeokoka, nikaanza kubebea watu mizigo kule Mombasa. Mtu mmoja akanipatia shilingi 500. Nikaanza kuuza maembe na ninahubiri pale Mombasa. Nikahubiri, nikaombea mtu mmoja 1999. Alikuwa ametoka Germany, alikuwa na blood cancer, akaenda akaponywa kidogo tu, akaponywa
Apostle Ng'ang'a, twende tu, Please.
ndio niende direct kwa kiwanja. Basi Mungu akaniambia nitoke Mombasa nikuje Nairobi. Nikawa nahubiri kule Ngala, nikaja nikakodeshwa ka kiwanja kadogo hapo. 2004 kabao kakawekwa hapo for sale. Tukakaa, nikafuata hiyo namba, nikaenda Central Bank, nikapewa wale watu ambao wanahusika na hiyo plot. Tukaanza kuongea na wao, wakaniuzia 32 million, nilipe 10%, alafu zingine nilipe 90 days. Nikaenda kwa Equity, tukaagree na wao na nikalipa hiyo 10%. All of a sudden wakaregesha tena kwa tenda, nikaiona kwa Kenya Gazette. Tukaenda tuka-apply tena, wakasema unless now you pay 42 million. Tukasaini hiyo agreement, nikaenda kwa benki ya Equity, wakanilipia hiyo title. Nikaanza kulipa 2008 somewhere there, ndio nilimaliza loan, nikapewa title kwa jina la Neno Evangelism Center. 2020 nikaandikiwa barua na watu wa Lerwe, wakasema wanataka kurespond kuchukua title yao. Mimi nikawajibu nikawaambia title nimenunua kwa Central Bank na mimi sina title yao. Hawakujibu barua hiyo. After hiyo barua nikaitwa na CS Macharia, akaniita kule wakiwa na mtu wa kwa Badi, wakaniuliza, "Apostle, hii plot ulitoa wapi? Ulipewa na Bishop Margaret?" Nikamwambia hapana. "Do you have papers?" Yes. Nikatoa papers hizo zote nikawekelea hapo. Macharia wakaangaliana na huyo mtu wa Badi wakasema, "We don't have this in our records." Tangu siku hiyo Macharia hakuniita na sikuitwa tena. Kuna kesi mbili hapa zinapelekana. Kuna kaploti kadogo ka James Maina. Last year nikaenda kujenga Lelio, wakaja wakabomoa. Nikaenda kotini nikachukua court order. Kadogo kako hapa, haikuwa neno. Sasa all of a sudden ndio nikaona wameenda kwa neno. Hii niliuziwa 10 million na mama Muhindi through lawyers na nikapata title yake. Sasa mi nilifikiria kesi ni ya hii kadogo, sasa ikaja kesi zote ya hii. Nasema hivi, mimi nilinunua title deed, niliuziwa na Central Bank na nilienda kwa land nikasearch, nikaenda Ruaraka nikasearch, nikaja kwa railway, kwa City Council nikapata hii shamba ilikuwa ya Kenya Finance Bank Limited, ambapo ni benki ilianguka, Central Bank wakachukua wauze mali ya hiyo benki, vile nilipata historia. Basi mimi kwa sababu ni Central Bank na ni government, mimi nikakubali kuchukua hii lands, ndio nikalipa hiyo pesa. Nimekuwa hapo miaka yote hiyo, hakuna mtu aliwahi kuja kuniuliza, hata Lerwe mwenyewe, isipokuwa barua hiyo waliniandikia. Nimeona juzi tu kwamba wameenda kotini, nimegrab land. So you aona hapo, sijui nimepata barua leo asubuhi tu Ya kuja hapa. Sasa sikutayarisha hizo makaratasi, niko nazo zote, niko nazo na nilikuwa nimetumia mheshimiwa wakili. Yeah. Oh, sorry. Nimefikiri tuko kanisani. So nilikuwa nimemtumia aje ani present, sababu mambo ya Kizungu labda sitaelewa na nyinyi nayo Kiswahili hamtaelewa. Sasa atusaidie hapo kidogo. Sasa that's what I have.
So it's very true that the letter which we did was on, was it on Monday? I think it was yesterday. That's why maybe he didn't prepare well enough. Kwa hivyo we'll expect tupate hizo papers zote kuanzia wakati ulienda Central Bank, copy of the title and all those other documents, hizo mabarua ambazo ulipata, so that they can assist us in kuelewa the actual position. So I think with that, I'll want to open up to the honorable members if there are issues.